Haya, na madhhabi nyingine ni madhhabi al-Kullabiyya. Hawa ni wafuasi wa Abdullah bin Said bin Kullab. Abdullah bin Said bin Kullab, wao wanaona kwamba madhehebu haya na yatakayotajwa yanayofuata ya Ash'ari yanafanana, isipokuwa kwenye kitu kimoja tu, ibara ndogo tu, maelezo madogo tu yanapishana. Madhhabi ya Kullabiyya wao wanaona kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maana iliyojitosheleza yenyewe, iliyosimama kwa dhati yake, ni kitu fulani cha kimaana, sio cha kimada, kwamba kina sauti, kina herufi, la, ni kitu fulani hivi. Ndio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio harfu wala sio sauti, wala huwezi kuyasikia. La yumkinu an yusma, haiwezekani kuyasikia maneno ya Allah, na ni maneno ya kale yenye kulazimiana na dhati yake, kaluzumi sam'i wal basar, kama vile kuwa Allah ni sami' basir, kwamba yeye ni qadir au al-ilm wal haya. Basi hivyo hivyo kuna kitu chaitwa al-kalam, kuna kitu chaitwa al-kalam, kama vile kusema kusikia, kuona, sio kitu mahsus unaweza kukishika. Basi hivyo hivyo al-kalam, sawa. Kwa al-kalam kwa wao ni kitu qaimun au ni maana qaimun binafsi rabbi subhanahu wa ta'ala, la laysa biharfin wala bisautin wala yumkinu an yusma, sio herufi, sio sauti, wala haiwezekani kusikiwa. Ama hizi herufi sasa zilizopo na sauti, sio kasikia kasemeshwa fulani, Allah atasema, wanasema ni hikaya. Ile ni hikaya, yani yale ni mapokeo, ni kusimulia, kuiga. Yameigwa maneno ya Allah, yamepokezwa maneno ya Allah, lakini si maneno ya Allah. Kwa hiyo hii Qur'ani mnayosoma hii ni hikaya ya maneno ya Allah. Mnaelewa? Hii Qur'ani mnayosoma hii yaelezea hayo maneno ya Allah, ni hikaya ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio maneno yake. Ni hikayatu an kalami Allah walaysat hiya kalamu Allah. Kwa hiyo laysa fil mushaf kalamu Allah bizami, katika huu msahafu hakuna maneno ya Allah kwa madai yao, bali ma fihi inma huwa hurufun wa kalimatun dalatun ala kalami Allah, ndani yake kuna herufi na maneno yanayofahamisha maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maneno ya Allah yenyewe hasa yako ndani ya nafsi yake, huwezi kuyasikia, na si herufi wala sio sauti, ni hikayatun dalatun ala kalami Allah azza wa jalla. Sawa. Na madhehebu haya wao wameyajenga juu ya msingi kwamba maneno al-kalam la budda an yaquma bilmutakallim, lazima yapatikane mwenye kuzungumza. Na juu ya msimamo huu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala laysa mahallan lilhawadith. Sawa. Tukizungumza mambo haya wengine mtasinzia. Sawa. Lakini wao wanasema kwamba laysa mahallan, Allah subhanahu si mahali pa kuingia vitu vyenye kuzuka. Na lao ingelikuwa maneno yake ni kwa herufi na sauti, basi ingekuwa hapo kwa Allah yeye ni mahali pa vitu vyenye kuzuka. Kwa hiyo akasema sio herufi wala sio sauti, ni hikaya ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa siku nyingi waliwajibu juu ya madhehebu yao haya, wakaambia nyinyi mkisema kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama yangekuwa ni kwa herufi na sauti, Kabla ya nukta hiyo, lakini wanawaambia ingekuwa haya maneno ya Allah ni hikaya kama mnavyodai, basi ingekuwa yafaa kuiga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka angekuwa Allah ana mfano, na sisi tunasoma laysa kamithlihi shay'un. Kwa hiyo haya maneno kayasema nani? Kwa hiyo haya yameigwa, haya yakafanana na maneno ya Allah. Kwa hiyo yafaa kuziiga sifa za Allah. Huyo aliiga ni nani? Mpaka zikawa tusikia sisi tuelewa kwamba hapa amesema hivi, si yeye. Nani? Kama kufanya hivyo ni kuiga na yeye hajasema. Lakini jambo jingine maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yangekuwa yaweza kuigwa, basi ingekuwa ni ushahidi wa kwamba kuna watu wanaweza kuleta maneno yanayofanana maneno ya Allah, na Allah ameshalikataa hili. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kumbe wako bwana, kwa mujibu wa kauli zenu. Madhhabi nyingine tumalizie ili tupate wasaa kusoma. Madhhabi nyingine ambayo tumesema inafanana na madhhabi hii ya Kullabia. Kullabia ni wafuasi wa Abdullah ibn Sa'id bin Kullab, ni katika watu waliomuathir Abu al-Hasan al-Ash'ari katika marahili zake za utafutaji wa haki. Alipotoka kwenye i'tizal, kabla hajakwenda katika madhhabi ya Sunna, alipita katika msimamo wa Abdullah bin Sa'id bin Kullab. Sasa katika madhehebu ya Ash'ari utaona wanathibitisha kuna sifa zita sifatul maani. Ziko ngapi? 7. Unaweza kuzitaja kwamba katika sifa zake mwanzo al-kalamu, anza ya kwanza na al-ilmu ndio kwanza. Haya, twende al-ilmu, al-qudra. Sasa mtakwama kana mwanzo ilikuwa semeni al-ilmu wal-qudra, al-kalam nakubali kwa sababu katika hizo as-sam'u wal-basar. Jamani, ndio mtasema mtakwama. Semeni bwana. Na al-irada. Ngapi? Alafu kwenye madaris za Ashaira hivi ni vitu vidogo sana, maana watu waimba tu kila siku. Anza mwanzo. Ya kwanza sema alhayatu ndio ya kwanza, uhai. Alilmu ya pili, alqudra uwezo ya tatu, alkalam hii ya mwisho ya saba, alirada. Hizi sifa nne tayari hizi. Alafu kuna samu walbasar walkalam. Kwa hiyo kiambo taja wanataja hivyo, wanaanza kwenye alhayatu. Alhayatu uhai ndio kitu cha kwanza kabisa, uhai sifa yake. Alafu alilmu, alafu alqudra uwezo, alirada utashi, as-sam'u walbasaru walkalam. Hizi sifa zote ahlu sunna wanazithibitisha mpaka al-kalam. Lakini hawa jamaa wanapothibitisha sifa hii al-kalam ni kinyume kabisa na wanapothibitisha ahlu sunna wal jamaa. Haya, sikiliza, wao wanasema nini kuhusu al-kalam? Wao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana maneno, lakini ana maneno vipi? Maneno yake yako vipi? Au maneno ni kitu gani? Ni kitu qaimun bi nafsi rabb, ni kitu ambacho kimejitegemea, kusimama katika nafsi ya Rabb, na maneno yote yako katika maana moja, wa huwa bimaana wahid. Maneno yote yako kwenye maana hii moja, laysa biharfin Wala bisauti, sio herufi wala sio sauti. Wa huwa la yasma'u, na pia maneno yake hayasikiwi, huwezi kuyasikia wewe, kwa sababu maneno yake ni maana wahid wa shay'un wahid, wala yatanawwa li arba'ati ashya, na hayaji katika aina nne kama vile wanasema Kullabia. Wao wanasema maana maneno ni ya Allah ni kitu kimoja, la yatajazza wala yatabaad wala yataaddad. Sitasema kwamba maneno wale Kullabia wanasema maneno yake ni amri, nahi, khabar, istifham. Wao wasema maneno yote ni kitu hiki kimoja. Mambo ya kugawa kuna hiki kuna hiki. Yani katika maneno yako unauliza kuna maswali, sawa, kuna amri, kuna amri, kuna makatazo, kuna maswali, kuna maelezo. Ukizungumza zungumza hivyo wewe, kuna wakati utauliza, kuna wakati utaamrisha, kuna wakati utakataza, kuna wakati utaeleza. Mazungumzo yako yazunguka hapo. Sasa wasema maneno ya Allah hayagawanyiki, la yatabaad, ni kitu hiki kimoja na yasikiwi. Na wanasema maneno haya si herufi wala si aswat. Na hizi herufi zinazosomwa au sauti zinazosomwa na sauti zilizosikiwa na baadhi ya mitume, ibaratun dalatun ala kalamillah. Wale Kullabia wamesema hikaya, hawa wanasema ni ibara, ni maelezo yanayohusu, yanayofahamisha juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wamesema hikaya, hawa wanasema ibara. Kwa hiyo wao Ashaira katika msimamo wao wanaona kwamba Taurat, Injili, Zabur, Quran, hapa huu ni mgawanyo wa ibara, tuna maelezo, lakini yote asili yake kitu kimoja tu. Iliposemwa Kiibrania ikawa Taurat, iliposemwa Kiarabu ikawa Quran. Hamjaelewa? Kwa hakuna tofauti katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibara. Zile ibara zimeletwa na wale waliotelea taabir. Kwa hiyo Qur'ani hii in ubirat anhu bil arabiyya fahuwa Qur'an, wa in ubirat bil ibraniyya fahuwa at-Taurat, wa in ubirat an bis-siryaniyya fahuwa al-Injil, wa in ubirat bil dawudiyya fahuwa az-Zabur. Kwa hiyo ikitolewa maelezo kwa kutumia lugha ya Kiarabu inakuwa Qur'an, ikitumika Kiibrania itakuwa hiyo ni Injili, ni Taurat, na ikitumika Kisiriania basi hiyo ni Injili, kwa sababu Injili ilikuwa kwa Siriania kabla hawajaipeleka kwenye Ugiriki, Kiromi, ikaenda kwenye lugha nyingine mpaka ikaingia kwenye Kiingereza. Baada ya miaka mingi ikafanywa tarjama, kama tulivyoeleza kuhusu Taurati. Kuna siku tulieleza hapa na Taurati ilipopotea mpaka ilipokuja Ezra ambaye maarufu Uzair. Alhasil ni kwamba wanasema maneno yote ni kitu kimoja, yakielezwa hivi na kwa hivi, ikielezwa hivi na ikielezwa kwa Kidaudia basi hiyo ni Zabur, huwa shay'un wahid. Na hizi herufi ni tafsiri na ni ibara zinazoeleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi ni kwamba hakuna tofauti katika madhhabi ya Kullabia na Ashaira. Baadhi ya Ashaira wao wanasema kwamba madhhabi ya Kullabia na Ashaira ni kitu kimoja, wanatofautiana sehemu ndogo tu. Je, alkalam yatabaad au la yatabaad, na kusema kwamba ni ibara au ni hikaya, bas takriban sehemu hiyo. Lakini sehemu zote ya kwamba maneno ya Allah hayako kwenye sauti, hayasikiwi, hayako kwenye sauti wala katika herufi, hayo wanaafikiana Kullabia na Ashaira, ni kitu kimoja au ni madhhab yenye kukaribiana. Tutasoma leo sisi au tutasoma hivi? Tutasoma madhhabi nyingine ambayo ndiyo imeenea pia katika ulimwengu. Ashaira madhhabu yao yameenea, wengi katika Uislamu wajinasibu na madhhabi hizo, wengine hata hawajui, wanasibishwa nyinyi Ashaira. Ha?
Nyote nyinyi nyote nyinyi Ashaira. Wananasibishwa, wanapewa nisba ya madhehebu, lakini wenyewe wala hawamo, wala hawajui Ashaira ni nini, ni kitu gani, chaliwa au hakiliwi, wala hawajui kabisa. Ndio awamu muslimina wengi huko hivyo eh? Lakini kwamba sisi tuko wengi bwana, wengi kweli kweli, sote sisi Ashaira. Umeelewa? Wanasema karibu nusu ya ulimwengu mzima bwana ni Ashaira Waislamu. Yaani wahesabu mpaka watu wote wa mitaani huko ni Ashaira. Ukimuuliza wewe Ashari, ndio Ashari ndo nani? Ni kitu gani chaliwa hicho? Kitamu? Yeye haelewi kama kuna kitu chaitwa hiyo Ashaira nasema. Okay, ajue Muislamu tu. Na pengine wala haitakidi itikadi hizo zinazosemwa na Ashaira. Ukimuuliza wewe wewe ni Ash'ari, atakwambia kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasemi wanavyosema Ashaira. Lakini pia naye wanamsambika jina hilo na madhehebu hayo kwa nguvu. Babako babu zako walikuwa Ashaira au babu zenyewe hawajui chochote, pengine walikuwa hawaswali. Kwamba wote hawa Ashaira. Sasa ni madhhabi imeenea kwa maana katika madaris, wale wasomao katika madaris zile baadhi tena husomeshwa vitu kama hivyo wakavibeba. Sasa wao wakibeba wao wanaona wale watu wote waliokuwa nyuma yao wanaowaozesha, wanaosomea talakini, wote hao ni madhehebu yao wao. Kumbe ni kadhib. Ikifanyika hasa ile sensa na watu wakifuatiliwa mmoja mmoja akiulizwa, sio wao, hao wako tofauti. Mnifahamu? Sasa madhhabi nyingine ni madhhabi ya Jahmiya na Mu'tazila. Madhehebu yao hawa wao wanasema kalamu Rabb, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alfadhun ni matamko, wa maanin na ni maana, wa huruf wa aswat na ni herufi ni sauti, wa huwa mutaalliqun biqudratihi wa mashiatihi, na maneno hayo yamefungamana na uwezo wake na utashi wake. Illa annahu makhluq, hapo ndipo ilipoharibu. Au Jahmiya na nini wanasema kalamu Rabbi subhanahu wa ta'ala ni alfadhun sawa wa maani wa hurufun wa aswat wa huwa mutaalliqun biqudratihi wa mashiatihi illa annahu makhluq. Ni maneno ya Allah, maneno ya Allah ni matamko, maana, herufi, sauti, yanafungamana na utashi wa Allah, kwa maana anazungumza pale anapotaka, fungamana na uwezo wake, isipokuwa ni kiumbe khariju an dhatihi, kwa nje ya dhati yake. Fasara bihi mutakallima, akawa yeye kwa hayo ni mwenye kusema. Umefahamu? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomsemesha Musa alayhi salatu wassalam katika ule upande wa kulia, ule upande ukingo, katika ukingo ule wa lile bonde ambalo ni al-Mubarak, kutoka upande wa kulia katika ule mti, wanasema inna Allaha khalaqa al-kalama fi ash-shajara, Allah aliumba maneno pale katika ule mti. Fahiya allati qalat, hayo maneno, huyo mti huo ndio uliosema inni ana Allahu rabbul alamin. Ni maneno ameyaumba, aliyaweka pale. Kwa maneno kwa wao ni kiumbe, kwa sababu madhehebu haya yamejengwa juu ya msingi wa kuzikanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanasema ukithibitisha sifa moja kwa moja umethibitisha at-tashbih wa tamthil, ushamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kukimbia katika jambo hilo wakakanusha. Haya ndio madhhab yaliyotangaa katika ulimwengu. Nimesema Mu'tazila na Jahmia na Mu'tazila tukawajumuisha pamoja kwa sababu wanatokana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Mu'tazila wamenukuu kutoka kwa Jahmia, wafuasi wa Jahmi bin Safwan, wakaja wakaeneza wakina Wasil bin Ata na wengineo katika watu waovu ambao wanawazuoni baadhi yao waliwakufurisha. Jahmia wamekufurishwa kufar, na wanawazuoni wakaeleza hakuna tofauti baina ya kuswali, kama anavyosema Imam al-Bukhari, sioni tofauti mimi kuswali nyuma ya Jahmi au Rafidhi au Myahudi au Mnasara, hakuna tofauti. Al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'al al-Ibad. Sawa. Al-adhan, adhin ya Mahmud. Tupata madhehebu ngapi hapa? Tano batil, sita za ya sita, moja ni ahli sunna, madhhabi ya haki, lakini nimeacha Salimia na Karamia, nimeacha na kijumla ingekuwa 8. Naam. Naam. Tumefahamu jamaa kuhusu masala ya al-kalam, kwamba sifa ya al-kalam, kuzungumza, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tangu hapo azali Allah anazungumza, anazungumza anachokitaka, na hakuna anayeweza kudhibiti maneno yake subhanahu wa ta'ala, na anamsemesha anayemtaka. Na Qur'ani ni maneno yake, ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kalimatullah la tuhsa. Hiyo ndio madhhab ya ahli sunna wal jamaa. Kwa maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake subhanahu, na hakuna yoyote katika sifa yake iliyoumbwa, hakuna. Sio sifa ya uhai wala ilmu wala uwezo wala kule kutaka wala kusikia, kuona, kusema. Zote hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, amesifika nazo tangu azali, na anasema anachokitaka subhanahu, na atasema siku ya Kiyama kama anavyoeleza al-Imamu Al-Qahtani hapa kwamba wakama yunadi fil qiyamati rabbuna jahran fayasma'u sawtahu athqalani, kama vile ambavyo ataita siku ya Kiyama Mola wetu kwa dhahir, watamsikia majini na watu, ya ibadi ansitu, enyi waja wangu nyamazeni, li ya ibadi ansitu li wasma'u, enyi waja wangu nyamazeni kwa ajili yangu mimi na msikilize. Qaula al-ilahi al-malik ad-dayyan, msikilize maneno ya muabudiwa Allah al-malik, mwenye kumiliki, mwenye kuwalipa viumbe. Akasema hadha hadithu nabiyina rabbih, haya maneno haya ya kwamba Allah atazungumza siku ya Kiyama, hii ni hadithi ya mtume wetu aliyoipokea kutoka kwa Mola wake, sidqan, kwa ukweli kabisa, bila kadhibin wala buhtani, pasi na uongo wala kuzusha.